Ya viongozi na wananchi. Kwa leo sisi tumekuja hapa kuwaelezeni wagombea wetu ni kina nani na ilani yetu ni nini na mkituchagua kitatokea nini kwa faida ya nani. Haya ni mambo tumekuja kuzungumza na nyinyi. Lakini kabla sijaanza kuzungumza mambo yote, naomba nilete kwenu salamu za mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Dr. John Pombe Joseph Magufuli. Anawapongeza na anawashukuru kwa kuendelea kushiriki kwenye mikutano ya Chama cha Mapinduzi. Hongereni sana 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 sana. Anasema yeye yuko njiani, atakuja kuzungumza na nyinyi, lakini anawapongeza kwa namna mnavyojitokeza kwenye mikutano ya madiwani wa chama chetu, namna mnavyojitokeza kwenye mikutano ya wabunge wetu na namna mnavyojitokeza katika mikutano ya mgombea mwenza wa chama chetu. Hii ni ishara kwamba mna kiu ya kujua Chama cha Mapinduzi kinawaletea nini, kina mipango gani, na inaonyesha ni namna gani mnatuamini, mnatutarajia na mko tayari kutuchagua katika uchaguzi wa mwaka huu. Lakini ndugu zangu, leo mmepata nafasi ya kukutana na mjumbe wa kamati kuu ya CCM. Katika nchi hii wajumbe wa kamati kuu tuko 23 tu. Lakini hapa katika jimbo lenu amekuja Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye ni mjumbe mwenzetu, amekuja Mzee Pinda ambaye ni mjumbe mwenzetu, na leo nimekuja mimi. Ni wajumbe watatu tumekuja kwenye eneo moja. Piga makofi kwa Chama cha Mapinduzi. Hii ni ishara ya umuhimu na unyeti wa wilaya yenu, ishara ya umuhimu na upekee wenu, thamani yenu, maendeleo yenu ndiyo yanayotusababisha sisi tuje mara kwa mara hapa. Wakati wote ambao tumekuwa tukifanya kazi ya uongozi, wilaya ya Babati imeendelea kuwa ni wilaya inayotupa ushirikiano kama chama na serikali wakati wote. Jipigeni makofi kwa ushirikiano mnaotupatia. Na ndio maana viongozi